Muha.
Ujue kwa mavazi uliyovaa nilihisi kuwa nimekufananisha, lakini kumbe ni wewe mwenyewe. Nimetoka nyumbani kwako kule sijakukuta. Afadhali nilivyokuona hapa. Nahitaji hela yangu.
Ndio nilikuja kwa kakaangu huku ili nije kumuomba anisaidie.
Mimi ni kaka yako tena? Kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai 9,000.
Ndiyo, ananidai 9,000. Naomba unilipie.
Mimi ningekuwa nayo hiyo pesa ningekulipia, lakini hiyo pesa mimi sina. Kwa hiyo mimi nadhani ungeenda tu kujaribu kwenda kuuliza au makaka zako wengine, kama utakuwa nayo atakupatia, utamlipa huyo muha wa watu.
9,000 tu nashindwa kunilipia. Je, nikiwa na shida kubwa zaidi ya hiyo utaweza kunilipia kweli?
Mimi nimeongea hiyo pesa sina. Wewe kama unanielewa nielewe. Eh? Na sikuwa tushagana hapa unaondoka je? Mimi naelekea zangu ndani.
Ehe, hela yangu naipataje?
Naomba tu kwanza unisikilizie, maana mimi mwenyewe hapa nilipo sina pesa, sina chochote. Pale nilipo kwenyewe nimepanga, sina mume, sina bwana. Vile nilivyokuona wakati nakukimbia pale, nimekutana na huyu kaka. Aliniambia atanilipia hiyo pesa. Lakini nashangaa nimekuja naye hadi huku ndo kama hivyo tena anavyoniambia.
Mambo yako na pesa yangu mimi haviingiliani. Kwa hiyo unachokihitaji hapa ni hela yangu tu niondoke, si vinginevyo.
Sikiliza nikwambie Muha. Mimi unavyoniona hapa, maisha yangu ni magumu sana. Nimekuja kutafuta tu huko. Nimetoka kwetu huko Morogoro. Nimekuja kujitafuta huku. Kama kuna njia nyingine ya kukulipa, niambie tu nitakulipa.
Hakuna njia yoyote ile ya kuweza kunilipa zaidi ya kunipa mimi pesa yangu.
Siwezi nikaishi na wewe nyumbani kwako. Mimi nikafanya tu biashara ndogo ndogo na wewe ukafanya tu shughuli zako, tukaendeleza maisha.
Wewe dada unajitambua kweli? Ukiachana na 9,000 na kudai 250,000. Lakini kwa sasa nimekwambia unilipe 9,000 tu, alafu unaniingizia masuala ya mahusiano. Sister, labda nikwambie kitu kimoja. Sukari ni tamu kuliko chumvi, lakini haitakiwi kwenye supu. Ninachokihitaji mimi ni hela yangu, sio vinginevyo. Tutatafutana ubaya.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, uulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini.
Mama Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kiukweli mimi sipendezwi na hii tabia. Yaani nikija hapa unaniambia hutochukua muda mrefu, dakika 2 tu, dakika 3, lakini mwisho wa siku inazali saa mpaka masaa. Mimi kiukweli unanikwaza.
Kichenchede, unajua nini? Wanawake nyinyi mko tofauti sana. Alafu kitu chengine, yaani Mwenyezi Mungu amekupa utamu wa peke yako, yaani tunda lako la kipekee. Huwezi kulifananisha na tunda lingine lolote. Sasa nakulaje haraka haraka kiasi hiki?
Umetafuta tu maneno ya kunipoza, lakini mimi kiukweli wala sipendi.
Usijali Kichenchede. Hata hivyo mimi nimefurahi sana tena mno kwa hizi siku chache ambazo ulizokuwa na mimi hapa. Haki ya Mungu sitoweza kukusahau kamwe. Yaani wewe. Kama tulivyoongea basi, mimi nakuombea safari njema, Mwenyezi Mungu akusimamie, lakini pia nitakutafuta kwa sababu umeniachia namba yako ya simu, basi nitakutafuta. Nitakuja huko huko mjini, yaani nitakufuata. Yaani hapa nasubiria tu nimalize kuuza viroba vyangu vya mkaa. Nikiuza viroba vyangu vya mkaa mimi doni.
Na mimi niseme tu kiukweli, nashukuru sana. Yaani nimefika hapa kijijini, umenipokea vizuri, nimekuwa naona kama nipo tu nyumbani.
Usijali Kichenchede. Chukua hiki kiasi kidogo cha pesa na imani kitakusaidia kwenye safari yako.
Ila una utani. Yaani hiki ndo kiasi kidogo. Iko kikubwa utanipa kipi? Yes, ndo hadi nitashinda kukibeba. Yaani mimi mwenzako, tangu nianze kufanya utundu wangu sijawahi kupewa kiasi kikubwa kiasi hiki.
Basi usiongee sana. Ukiongea sana unakosea. Mimi nikuombea tu safari njema. Na hivyo vitu vingine vyote nikija huko mjini mimi nitaviweka sawa.
Jamani.
Nimefurahi sana Princess.
Asante. Yaani mimi tangu nianze kazi yangu leo ndo nimepata faida.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Mama Labda nikuulize wewe.
na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri.
Hai. Wapi mama na huu mfuko wako kama unaenda kufanya ukimbizi hapa na pale? Unaenda wapi?
Nenda kwa bibi.
Mambo. Wewe na unatamba una bibi? Wewe una bibi, una bure bibi. Bibi yako kule hayupo. Tuko sisi tu, ma gentlemen. Na pale hamna bibi, hamna shangazi yako pale. Wote wameondoka, wako shamba, bibi yako anaumwa.
Bibi anaumwa?
Ndio.
Anaumwa nini?
Yule kashakuwa mzee. Ameshakuwa kikongwe. Au jasikia nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Bibi yako kashakuwa kikongwe, ana magonjwa nyemelezi. Pale nywele zinamuuma yeye, sikio linamuuma yeye, macho yanamuuma yeye. Bibi yako hata akicheka anaumia. Kwa hiyo yuko shamba. Sawa. Kwa hiyo yule ni bibi yako kashakuwa mtu mzima sasa hivi, magonjwa nyemelezi. Yaani hatujui anaumwa nini. Watu tumempeleka shamba.
Ila ni sawa, lakini ba mdogo, mama aliniambia kuwa wewe una wanawake wengi. Sasa kwa nini usimlete mwanamke mmoja nikawa naishi naye kule ndani kwa bibi?
Mwanangu, nakuonea huruma sana. Mwanangu, mama wa kambo ni mama. Ila mama wa kambo naweza kukaa naye wewe na mdomo wako kama huo, alafu usimfuate mama yako. Mama yako yule kama hajielewi, nisikilize mimi mwanangu. Nenda kwa mamako kakae. Bibi akirudi nitakuja kukuchukua, utakuja kukaa naye. Mimi mpango wako bado mwanangu, umenielewa? Alafu ndunduru, kuna vitu vingi nakuletea. So
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga mission.
Jamani Shunda, unajua nimekutafuta sana. Yaani nimekuja kwako karibia mara tatu mara nne mzima siku. Na kupigia simu zangu simu upokei, mara upatikani. Unajua umenichanganya sana. Nikasema jamani Shunda si ndo kashanibwaga au ndo wale wanaume tu jamani, ehe tena akishaonja tena ndo kashapita. Yaani unajua ulinichanganya sana. Yaani hata sijategemea kama leo nitakutana na wewe.
Yaani kwanza kabisa ni kutoe hofu juu ya hilo. Kuhusu swala kukuacha wewe, sahau. Na pia asali huwaga haionjwi mara moja. Ukishaonja unataka tena. Kikweli nimekumisi sana mpenzi wangu.
Ehe. Wewe hapa kimekuleta kitu gani? Yaani dada yangu sawa malaya mdangaji, mnakutana naye huko juu kwa juu mpaka mnajileta hapa nyumbani. Hizi dharau kiasi gani? Nikuulize umefuata kitu gani hapa nyumbani?
Mimi sina shida na dada yako bwana mskari wangu, mimi nina shida na bi mkubwa, si unajua?
Bi mkubwa? Ah, ni kwa jiuliza nani anamuuzia bange mama. Kumbe wewe buza unamuuzia bange mama, si ndio? Wewe ndio unamvutisha bange Nyangemba, si ndio? Ndio maana Nyangemba kama kaweuka. Bange zako unachanganya na skanka, unachanganya na bandandu, tunajua. Ushaelewa? Watoto hapa mtaani sasa hivi hawana akili timamu, mibange wanavuta kwa sababu yako wewe buza uzani. Sasa nasemaje? Hapa ondoka haraka sana. Ondoka sasa kumnondoa mama yangu. Toka hapa.
Ondoka vipi mzee wakati bi mkubwa anamdai 6,000 yangu tangu juzi, jua maskani atokei, tangu juzi namtafuta mpaka jana nimekuja hapa sijamkuta. Leo mbona niingie nipate 6,000 yangu niingie mazingira ya shamba ngapate mzigo mzee.
Sasa kama unafuata mzigo, unafuata mizigo utajua wewe. Nyangemba hapa hayupo, na kama mdai 6,000 mtakutana kwa maskani mlipokutanaga huko, ushaelewa? Lakini kwa wakati huu hayupo, amesafiri. Sawa? Hapa ukome iwe mwanzo na mwisho kuja hapa. Ukija na kupiga kelele ya wizi, umeelewa eh? Ah, toka hapa. Toka hapa mgusa bange, toka. Unawauzia bange wenzako mpaka wanachanganyikiwa. Nyangemba leo hii sio kubadilisha nguo. Muda wote koti lake anaendesha boda boda. Kama yuko Arusha, ala chuga. Muda wote kachanganyikiwa kwa sababu yako. Wafomu zangu wewe aka uko smart brother Beni. Kazi yako wewe kuuza bange alafu unakula mademu. Alafu cha ajabu sasa unauza bange wewe mwenyewe bange uvuti. Unamwekea nini mama yangu mpaka anaanduka?
Mzee, mbona sasa tuseme mazingira yako kama mwenyewe tapeli hapa mtaani tunaona sio kujua kama
We koma we, mimi sio tapeli, nafanya kazi katika kitega uchumi, ushaelewa? Nafanya kazi katika kampuni ya uchumi. Mimi ni profesa. Ushanisoma wewe?
Hakuna mtu yoyote tapeli anapenda kuvaa maani kama haya. Haya maani ya profesa haya. Umeelewa wewe? Toka hapa, ondoka. Ondoka! Mtoto mdogo muoga. Nafikiri nikimpiga nalo basi hili mikwala tumia hata niende jela. Mjinga nini?
Isipokuwa nilisafiri kidogo kikazi, nilikuwa huko mkoani. Unajua watu kama sisi ambao wazazi wetu wameacha kidogo vijirasilimali hivyo wanaita. Kuna baadhi ya shule nienda kuisimamia, kwa sababu mali bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo ukilegalega tu wale wanaofanya kazi kule wanakudhulumu. Kwa hiyo nimerudi mpenzi wangu, tupo pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Na hapo unaponiona nilikuwa round, nanyosha miguu sijui naelekea wapi. Kwa kuwa nimekuona, basi naomba miguu hii nikainyooshe kule geto kwangu kwenye uwanja wa Mkapa, yaani tukamwagike.
Ila Shunda wewe. Ah, kushanogia.
Awe, nimekumisi mpaka nimekumisi tena. Twenzetu tukamwagike.
Ah ah, afu wewe. Haya bwana. Twende.
Sasa iko hivi, mchuzi wa mbwa unafaa unywe ukiwa moto moto, ukishapoa au unywe kimama. Twende. Mama yako mimi nimeshaachana naye.
Umeachana mama yake?
Oya, mwelekeze kila kitu. Nafikiri unakumbuka kipondo cha jana. Nazeeka na makali kama kisu cha buchani kuba mbinya.
Sikiliza mpenzi wangu nikwambie. Mama yake huyu mimi alinilaghai. Sawa sawa. Kwa hiyo yeye mama yake kwangu mimi alishobokeza tu. Lakini mpaka sasa ninavyoongea sipo naye.
Oya, mama yangu mimi alijipendekeza kwako. Au wewe ndio ulijipendekeza kwa mama yangu na ukamdanganya mama yangu? Eh? Sasa unakumbuka ulikuja mtaani pale na tukatambulishwa kwamba wewe ni baba yetu. Mixa unamshika shika shavu nini bi mkubwa. Mixa nini wapenzi kibao lete neno usutwe. Leo hii unasema mama yangu mimi alikushobokea mjomba.
Ina maana mama yake huyu umeshatembea naye. Hey, alhamdulillah. Mimi nilikuwa nimejua nimepata mwanaume. Mwanaume mzuri ambaye atanifaa kwenye maisha yangu. Lakini kumbe wewe Shunda, mzee wa mashuga mami, mzee wa slope, unapenda mteremko. Hey. Sasa nikwambie tu jambo moja Shunda. Mimi hela yangu naipata kiugumu. Yaani hela yangu naipata kwa shida. Ungeniona kule kazini ninavyoipata pesa yangu, siwezi hata siku moja nikakupa wewe hela yangu kiurahisi. Kwa hiyo mimi na wewe Shunda hatuwezani. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Hatuwezani hata kidogo, kwa sababu baadaye mbele wewe mimi utanipa shida. Unachopewa na mama zao hawa, ipo siku utakitaka kutoka kwangu. Sasa mimi na wewe Shunda hatuwezani. Tena ukome, na ukiniona unaona kama kituo cha polisi. Muangalie kwanza vinywele kama mchicha bwasi ule wa uwani ule, kazi kocha kwenye mikojo tu. Uache ovyo.
Nisikilize nikuelekeze mzee wangu. Kuna wakati pampua ina maana. Acha malaya wewe. Utakufa vibaya wewe. Pisha njia hapo.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama, Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya. Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Nadanga nalewa.
He? Mbona kufunga funga?
Mbona kufunga funga nini? Nimekuambia kichencheri, mimi siwezi kumeza hizi dawa bila kula. Narudi sasa hivi mama, ndo narudi sasa hivi kweli. Mimi nilichoamua hapa naondoka. Maana naona kabisa umauti unanijia.
Si wewe si huyo kakaangu. Hamnijali kabisa. Acha nirudi kwa nyumbani kwangu. Nimetoa mizigo yako hii hapa, wa kwangu huu hapa. Mimi naondoka. Sasa kama wewe utaendelea kubaki kumsubiri mjomba wako, mzigo wako hapo mlango nimeshafunga, ingia ndani msubiri mjomba wako. Mimi naondoka.
Sasa kama wewe unaondoka mimi nabakije? Kilicholeta huku mimi ni wewe mgonjwa. Naendeleaje kubaki? Na mimi naondoka. Sasa mimi nabakije shoga yangu? Basi na mimi acha. Maana mimi nimekuja huku kwa ajili yako. Sasa wewe mgonjwa unaondoka, mimi nitakaa na mjomba, nimekuja kukaa na mjomba mimi huku. Mama. Shauri ndio mwenyewe bado tena nielelezwe.
Naumwa mimi. Kichenchede mimi naumwa mzee. Nyangemba nimeshikwa.
Nakuelewa shoga yangu.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama,
Na tabia nzuri, tabia mbaya,
labda nikuulize wewe.
Yaani hivi tunavyoongea sasa hivi hapa, nipo kwa Mama Amina. Hayupo, duka lake kaacha wazi. Pana mtoto wake tu shoga yangu. Huyo Sidone hajanipa hata 100. Hajanipa hela. Na wewe jikaze umpitie yule Lili Maria akupe hela jamani, mimi siwezi tena kupita maeneo kama yale. Mpitie na wewe huko. Hebu ngoja atakupigia. Ehe, mwenzetu kulikoni tena?
Yaani mama, nilipotoka hapa njiani kule nimekutana na baba mdogo Kisofa. Kaniambia hivi kule bibi hayupo, amesafiri, ameenda kijijini kutibiwa anaumwa.
Hii. Wewe unijibu kwa jeuri wewe. Ukajiona wewe ndio una bibi, rudi kwa bibi yako na mimi nimekufukuza kwangu sasa. Sitaki ufike nyumbani kwangu. Yaani wewe unamjibu hadi mama yako jeuri. Shi. Hebu tuondoke huko. Ungenikuta hapa sasa ingekuwaje? Ungetembea kwa miguu mpaka nyumbani.
Kisofa! Kisofa! Wewe Kisofa wewe! Asa hapo ndo umejificha?
Nimejificha nini? Mimi sipendi pendi makelele, yani ile mashoboshobo kibao, yani ile kuniitaita kisofa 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 sana kwa jao, unajua eh. Alafu sisi maliwa tani katika mji huu. Tunapoitana tana ile shamba shamba ile kina nini ndo sipendi shoboshobo kama hizo yani. Ah, na ndio maana mwana ile ni karabuni.
Sasa mbona mimi mara kwanza ulikuwa unaniita Loveness, Loveness. Alafu mbona siku hizi umebadilika sana Kisofa?
Na nimebadilika nini sasa hivi? Nimekuwa blue, nimekuwa njano, nimekuwa mwekundu. Mimi sijabadilika, ila kuitwa kishamba shamba ndo sitaki, usiniite hivi kimchoro michoro. Mimi sijabadilika, niko vile vile. Na wewe kuitwa ni kawaida kwa sababu ni mwanamke lazima uitwe. Kwa hiyo ukiitwa wewe mzaki ukimuita kinyamaza unakuja unalalamika. Mimi sijabadilika, mimi niko vile vile mama.
Sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile ahadi yetu ulioniahidi? Uliniambia utaniletea barua, lakini nashangaa kimya mpaka leo haujaleta.
Mzagamuo. Yaani mzagamuo, mzagamuo kuzagamuana. Mama, kalili maneno vizuri. Alafu kalili vitendo. Maneno yanaenda na vitendo. Pale mimi nilikuwa naelainisha tu. Sawa? Na ndio maana vitu vigumu vinawekwa grease, vinawekwa mafuta mafuta, viteleze, vipenye. Kwa hiyo nilikuwa napenyesha, nilikuwa natupia ndoano ili mradi nivue samaki. Nimevua. Mama, mambo ya kuoa mimi hapa hakuna. Mimi mwenyewe nalala kwa mama yangu, nakula kwa mama yangu, nakula kwa Done. Sasa mimi nitakupeleka wapi wewe Loveness? Tafuta vijana wapo kwa wanapambana. Tafuta vijana huko wapo huko wanafanya kazi za zege, kazi za kumwaga mchanga, kazi za kwenda kuchukua nani magogo huko. Nenda na hao katika vijana pikipiki, boda boda, waoni? Ah, Loveness niache kidogo bana, mimi sina mpango huo wa kukuoa. Together.
Kisofa. Kisofa. Mimi siachiki kirahisi. Yaani utanioa, utake usitake. Yaani lazima niende kwa bibi nikamwambie kijijini.
Ehe, nani tena mwenzangu?
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama,
na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya,
labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe,
na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya.
nadanga nalewa mimi,